Kusaidiwa. Unataka kumaliza tatizo, unataka kuvuka hapo mahali ambako ulipo. Anamwambia bwana mkubwa, mimi niko hapa kwa ajili ya kusubiri hilo jambo la uponyaji, lakini shida nilionayo, sina vigezo, sina sifa. Maana birika linapotibuliwa, neema inapofunguliwa, nafasi zinapotolewa, wengine wana baba zao serikalini, wengine wana viongozi ambao wanafahamiana nao, wengine wana watu ambao wanaweza kuwataja majina yao kwenye nafasi za juu huko, wengine wana watu ambao wanaweza kuwalipia wakavuka, wengine wana watu ambao wana hela wanaweza wakatoa rushwa wakasaidiwa, lakini mimi sina mtu wa kunisababisha niweze kwenda kwenye birika lililotibuliwa. Alafu wakati mwingine tukisaidiwa na watu wanakuja kutusimanga. Unajua hicho kitu, ni heri usaidiwe na Mungu aliye hai, sio mwanadamu. Wakati mwingine anakusimanga, usimuone vile bwana. Yaani kama sio mimi, kama sio mimi, yani kama sio asingepata. Usimuone vile bwana, tulimsaidia huyu bwana, huyu ni sisi tulimtajataja huko. Wacha mbingu zikutambulishe katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wao watakuwa wana watu, wewe unaye mwanaume anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akikuweka Yesu hakuna wa kukutoa. Hujanielewa? Akikuweka Yesu kwenye nafasi hakuna wa kukutoa. Akikupa Yesu hakuna wa kunyang'anya. Akikubariki Yesu hakuna wa kuitoa hiyo baraka, kwa sababu namna ya kuitoa ni lazima waende kwake. Wakifika kwake anaambia mnafahamu thamani yake. Sababu anaweza wakaenda, Yesu huyu hatumtaki hapa. Yesu anaambia mnafahamu thamani yake. Thamani yake ni kifo changu pale msalabani. Thamani yake ilinisababisha nikafa pale msalabani. Nilichompa nimempa, hakuna wa kutoa. Akikupa mwanadamu anaweza akakutishia maisha. Kuna vitu vingine achana na wanadamu, mwangalie baba yako aliyoko mbinguni. Wangapi wamenielewa mchana huu wa leo?